Nijapopita katika bonde la mauti, sitaogopa mabaya, Bwana yu pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake, Bwana vyanifariji. Hivyo ninasema nitasonga mbele. Shetani alijaribu kuwaua ndugu zetu, karibu ndoa nyingi amevuruga mitaji, akidhania ya kwamba tutamwacha Yesu. Kumbe imani yetu inaendelea.
Hivi leo mtumishi wa Mungu Mackenzie anakuletea makala maalum, makala mpya kabisa kuhusu miungu si Mungu, au kwa Kiingereza God but not gods. Ni kanda mpya kati ya zile za End Time Prophecies. Imeanza leo. Tuandamane naye mtumishi wa Mungu.
Wafalme wa Kwanza 12 mstari wa 25 unasema hivi: ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika milima ya Efraimu, akakaa huko. Akatoka huko akajenga Penueli. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi, kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo yao watu hawa itamrudia bwana wao, yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu, enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Akamweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Siku hii ya leo Bwana amenituma katika neno hili ili kuwajulisha wanadamu ya kuwa mwanadamu kufarakana na Mungu ilianza mbali, na kwa sababu roho ya ibilisi haina mwili kama wewe na mimi na mfupa, bali utafuta ikaingia kwa mtu ili ipate kumtumia kama inavyoona ni vyema. Nataka kukuleta katika ufahamu wa mambo haya ambayo Mungu amenituma niseme na wanadamu, ya kuwa mwanadamu amebadilisha Mungu na miungu. Na haya yaliyofanyika siku zile za Israeli, kama walivyobadilisha Mungu na miungu, waache na kukataa kumwabudu Mungu wa mbingu na nchi, na waanze kuabudu miungu ya kutengenezwa kwa mkono wa mwanadamu ambayo ni mifano ya ng'ombe ya dhahabu. Nasema siku ya leo Bwana akanidhihirishia jinsi mwanadamu ulimwenguni ametumikishwa miungu ya kazi ya mikono ya mwanadamu badala ya Mungu aliye hai. Wakambadilisha Mungu wa mbingu na nchi na miungu. Lakini ningependa kukuambia hivi mwanadamu, kwa upumbavu wako mwenyewe unatumikishwa miungu badala ya Mungu aliye hai. Kwa nini? Ni kwa sababu wakati wowote unaposikia sauti ikisema kwa jina na kwa neno ili la Biblia na la Mungu, wewe moyo wako unakata kauli ya kuwa hapo ni Mungu, na unaridhika na unatosheka. Na kwa sababu hutaki miujiza ikufuate, Unataka kufuata miujiza, unaenda mbio ili uende ukapate muujiza badala ya muujiza kukufuata. Mwisho umetumikia miungu badala ya Mungu. Na siku ya leo nasema nini? Watatoka katika madhabahu na watatoka katika hema ambazo Mungu mwenyewe amezichagua mahali popote pale duniani, ya kuwa watu wake wakusanyike na wamwabudu yeye katika roho na kweli, na kumtolea dhabihu na sadaka zao kule za haki na kweli. Na watatoka katikati yao, watie mawazo ya kishetani ndani ya wenzao na kuwafanya watoke katika nyumba za kuabudu ambazo ni chaguo la Bwana wa majeshi akiwa mbinguni, na waende wakatumikishwe miungu kwa ujanja wa shetani. Amen. Kwa njia gani? Atatoka mmoja katikati yenu ndani ya kanisa unaloabudu, ndani ya kanisa kama hili, na kisha ataenda akikwambia, njooni huku, mimi ndiye nabii, nitakwambia mambo yako yote. Unatoka mbio unamfuata kwa sababu umesikia atakwambia mambo yako yote. Maandiko yanasema Yeroboamu alipofanya miungu, ingawaje Mungu alikuwa amemchagua atawale Israeli, alimunyang'anya mamlaka. Haleluya. Wengine kusema kweli ni watu ambao au makuhani au wahubiri Mungu amewachagua na akawamwagilia mafuta, lakini tangu walipobadilisha Mungu wa mbingu na nchi na miungu, Mungu aliwaacha. Mungu aliwaacha. Nataka nikuambie, hauelewi wewe bado. Nataka usikie vizuri maneno haya. Utaabudu miungu bila kujua wewe ni miungu. Haleluya. Na ndiyo maana, kwa sababu Mungu aliwaacha, ndiyo maana siku ya leo wako kwa kampeni, akikwambia njoo huku nikupatie anointing oil ukapate muujiza. Anointing oil ni kamungu hako kamebadilishwa na Mungu aliye hai. Sasa leo si Mungu anayetenda, bali ni anointing oil ndiyo inafanya. Shetani mwenyewe anakwambia njoo ununue fagio ni 1,500, na ukifika kwako nyumbani muujiza tayari. Leo fagio imekuwa Mungu badala ya Mungu aliye hai, yeye anayeishi kila mahali, yeye ambaye uwepo wake unatawala kila mahali, amebadilishwa na fagio. Na siku ya leo unasikia mtu anakwambia hii shilingi nimeiombea, weka 1,000 hapa, chukua shilingi weka kwa pochi yako, na hata ukiwa unakufa na njaa hiyo shilingi isitoke hapo. Kwa hivyo shilingi hii imekuwa kamungu badala ya Mungu aliye hai. Hii ni miungu, kazi ya mikono ya wanadamu. Jihadharini wanadamu, hizi ni siku mbaya na tena za hatari. Si kila mmoja utamkimbilia. Na ukitaka kujua ni miungu, leo piga goti, uliza Mungu juu ya mmoja tu anayeuza mafuta, anayeuza fagio, anauza mchanga, anauza mawe, anauza vitambaa, anauza leso, anauza maji. Piga magoti muulize Mungu, hiyo ni kusema nini? Utaona miungu na mizimu. Hiyo ni miungu na mizimu ya wanadamu. Na sasa wanadamu wamepeleka dhabihu zao kwa wingi, wakiambiwa 1,000, Mbio. Akiambiwa ni 5,000 apate muujiza, chupa ya mafuta, mbio. Wamepeleka dhabihu kwa wingi kuliko vile walivyomtolea Mungu aliyewatoa nchi ya utumwa ya Misri. Uinuliwe Yesu, uinuliwe leo na uinuliwe. Sasa naamuru ufalme wako utii mamlaka kwa jina la Yesu.
Hebu.
Fire on you now.
Kwani wewe utanifanya mimi hapa kwa huyu mwanamke nisikae? Kwa nini? Kwa nini unaharibu?
Unamtumia kwa njia gani?
Mimi huyu mwanamke huyu namtumia kwa njia nyingi sana huyu.
Namba 1. 1.
Huyu mwanamke nilimpata tangu ni msichana huyu.
Nyumba iliyojengwa kutoka 1994. Siku ya leo Baba, tunairushia gurudumu la moto kwa jina la Yesu, na bomo tunalipoa kwa jina la Yesu. Sema fire, fire.
Umkali, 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 umkali.
Toka, toka. Na sasa Baba, tumemweka huru kwa jina la Yesu.
Mimi nilikuwa nateseka toka mwaka 94 mpaka saa hii. Mimi huyu mtu aliniingia kimchezo sana. Aliniingia huko kwetu huko. Nilikuwa na ndugu yangu lakini aliniingia nikiwa kwa ndoto.
Wakenya wenzangu, hili si jambo la kucheka wala si jambo la kufurahikia kamwe. Ni mama mzima ambaye anatoa siri yake ya miaka mingi. Anasema kutoka mwaka wa 1994 ndiyo pepo hii au roho hii ilimuingia ndani. Turudi nyuma kidogo. Mwaka wa 1994 huduma hii ilikuwa bado haijaanza, naye mtumishi wa Mungu Mackenzie alikuwa bado yuko shule. Natazama hapa, alikuwa bado yuko shule mwaka wa 94, na Mungu akamweka na akaja kumtumia kuokoa nafsi hii. Zaidi ya miaka 26 mama huyu ameteseka na roho hii. Nataka nijaribu kueleza kwa ufasaha nikitumia mifano hii ambayo utaitazama.
Can we spend some time together?
Spend some time together.
Yeah,
How do you mean?
I want us to be friends, boyfriend and girlfriend.
Boyfriend and girlfriend. Are you mad?
Me mad.
Na hivyo ndivyo msichana huyu alivyonaswa kupitia maroho yaliyo ndani ya kijana huyu. Akageuza akili zake na mawazo yake, kile alichokuwa akikataa kufanya mwishowe alijikuta akifanya. Na hivi ndivyo watu wengi wamenaswa na zile nguvu mbaya za shetani. Mtu anajisikia tu kufanya kitu kibaya, kuzini, kuiba, na anasema anasikia kitu kinamsukuma. Ni namna kama hii iliyomtendekea. Kuna roho ilimuingia bila yeye kutaka na kaanza kuitumikia.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ananilinda vyema mpaka saa hii, nasema ni asante. Lakini nina hakika na ninaamini kuwa leo ndio mwisho wa mambo haya.
Kanda hii sasa inapatikana ambayo mtumishi wa Mungu ameita Tragedy in the World. Ni mojawapo wa zile kanda nne ambazo tulileta awali kuhusu end time messages. Tuko na 66,
So what does Scripture tell us about the mark of the beast specifically? No man might buy or sell save he that had the mark, or the name of the beast, or the number of his name.
roho ya mpinga Kristo,
Mwisho atajitokeza na its true colors, akiwa kinyume cha kanisa la Yesu Kristo.
msimamo wa Mkristo duniani ambayo ziko DVD 2,
Kutakuja njaa na kiu ya neno la Mungu. Hii Biblia, mhubiri kama mimi hataonekana ng'o. Yule analia, sijapata kashamba, nimeomba miaka yote. Hii miaka yote unaomba nani wewe? Fagio, chupa ya mafuta, pakiti ya mchanga, mawe. Huyu Mungu hatajibu muujiza wa visa hata siku moja huyu.
na hii mpya kabisa ambayo sasa ndiyo imetoka inayoitwa Mungu si Miungu au Gods but not God. Agiza kanda hii sasa.
Tayari tuko wote kituoni, gari letu Tayari mkaguzi anakagua tiketi. Kama una tiketi ujue